Imekuwa weekend busy busy, eh? Ilikuwa weekend ya international basically, eh? International weekend, na ilikuwa stori za wase kurudi mtaani juu tangu March bana, corona nini nini, ball haijachezwa internationally, wase wamekuwa tu, eh? Maleague nini, kuna zenye zilimalizwa, kuna zenye hazikuisha. Ka France walideclare PSG champions bila hata game, vitu kaa hizo. Hapa hivi Kogalo walikuwa champions, hawakumaliza games, na hivyo ndo ilikuwa, eh. So kumekuwa na international break na imekuwa busy, sitakudanganya. I think tuanzie hapa mtaani. Harambee Stars walikutana na Zambia. Nyayo inakaa poa man, Nyayo inakaa poa sana. Hapo ni big up to Gava mazee. Gava amefanya job poa sana. So Harambee Stars walikutana na Zambia 2-1. Kulikuwa na own goal pale, alafu Cliff akafunga. Kulikuwa na bao Zambia ilikataliwa na ilikuwa bao clean. But ndio ball, si ndio? Ndio ball. VAR haijafika huku kuleta mashida, but tulishinda. It's a good one. It's good for our reputation. It's good for our ranking. Na it was good to just see the home boys play together. Obviously mastar hawaku come through. But tuna gel. Comoros wanakam, so tunataka kuona vile itakuwa. Looking forward to that obviously. Na Coach Kimanzi mi mwana mtaani mara moja moja, endelea hivyo hivyo coaches mazee, tunashukuru mazee. To win, to win, to win obviously. Me I'm Kenyan to the core, so lazima ni big up team ya mtaa, sio? Hiyo ilikuwa important sana hiyo game. Pia kumekuwa na magame mob. Game imenibamba obviously. France Portugal ilikuwa game tamu, game tamu. Players wanajionyesha, players wanaonyesha talent zao, players wanaonyesha vitu zenye wanaweza fanya. I think 2022 si far, World Cup ina come. So players wanajionyesha. Nilifurahia hiyo game sana, very fast paced, very tactical, wase wanaonyesha skill hapa na pale, eh? So mi nilienjoy sana kuwatch hiyo game. Game zingine zilichezwa, Germany walinishock. Germany walitoka 3-3. What can I say about it? Ilikuwa friendly, lakini still unajua una expect team ka Germany come through icheze hard, ijisimamishe pale hivyo unajua, but hivyo ndo walichoose kucheza, so hakuna kitu mob tunaweza sema. That's how they played. I was not very very impressed na Germany bila kudanganya. Nani mwingine alicheza? Zambia walitoka hapa wakaenda wakachapa SA, which was very interesting. Na hata kukaa siku mbili. Tunisia walichapa Sudan 3-0. Morocco walichapa Senegal 3-1. Bado nasema hiyo break imeaffect wasee sana. Nigeria walichapwa na Algeria 1-0 kawa wako home. Last week South Africa walitoka draw 1-1 na Namibia. Belgium walitoka 1-1 na Ivory Coast. England walichapa Wales 3-0. England wako na katimu, wako na ka forward line kana katamu. So hiyo ni kitu lazima tu watch. England wako na ka forward line katamu sana. Siwezi ongea mbaya, wanakaa wako polite hapo hivyo. Yani ingine Italy walichapa Moldova 6-0. Netherlands walichapwa. For me Netherlands ni ile team yenye golden age yao imepita, na I think wasahau ile enzi ya Van Persie kufunga ile diving header, hiyo ndio ilikuwa golden generation, hiyo ndio ilikuwa supposed kushinda World Cup. Saizi wishiwashi, coach wao pia simsii vile, lakini acha tuone, eh. France walichapa Ukraine 7-1 last week pia.
Hizo ndo magame I think naweza ongelea sana, lakini imekuwa tu wiki polite polite, haijakuwa wiki iko na kelele sana, imekuwa tu magame hapa na pale, na acha tuone venye kutaenda. Coming weekend Premier League inarudi. Obviously United after kichapo wanaanza na Newcastle. Itakuwaje hiyo game? Obviously nimesikia nani achezi, anaitwa nani? Cavani achezi hiyo game, nasikia ataanza game ya PSG. Game big, Everton Liverpool Saturday. Kali. Timu zote ziko form. Itakuwa game tamu sana. Looking forward to that one. Chelsea wanacheza Southampton, City wanacheza na Arsenal. Game tamu pia. I think City wanataka kuprove point, Arsenal wanataka kuprove point. Arsenal wako on form, wanacheza poa. City wamechapwa, hawajacheza poa sana, wamekuwa held game yao last, wanataka kuprove point. Sheffield United wanacheza na Fulham. Fulham hawajaanza poa, Sheffield pia hawajaanza poa, na vile last season walikuwa moto. Tottenham wanacheza na West Ham, London Derby. Itakuwa game tamu pia, timu zote zilishinda last week convincingly. So I think itakuwa game poa sana. Leeds wanacheza na Wolves, so Leeds favorite team at the moment obviously kwa Premier League, nawapenda sana. Na Wolves wishy-washy, hawako as strong as walikuwa last season. Acha tuone vile game itakuwa. Hizo ndo game ziko Premier League this coming weekend. I think from where I sit na look forward sana kwa hiyo game ya City, Arsenal na Everton, Liverpool. Hizo ni game mbili niko keen sana kuona venye kutaenda. The rest of the leagues I think kawaida tu, the big teams, obviously the big teams, lakini kuna obviously Milan derby, Inter wanacheza na AC, itakuwa game tamu sana hapo Sato. Napoli pia wanacheza na Atalanta. Atalanta ni team pia mimi na feel sana na like sana wasi, so acha tuone venye itaenda huko hivyo. Alafu Roma Benevento, sidhani hapo kuna story big sana. Tukiangalia La Liga, La Liga kuna kaaje? La Liga tuseme hakuna game big sana. Celta wanacheza na Atletico, Getafe Barcelona, Villarreal Valencia. Hakuna moto sana. Inaitwaje? La Liga. But hivyo ndo kuko. Tuna look forward kwa ligi ya mtaani pia irudi. Tuanze kwenda stadi kucheki magame. Tunaona matimu zinajipanga, matimu zinajipanga. Tunaona AFC wamepata sponsor pale, wanafanya mambo yao. Kogalo ameleta coach mgeni. Wazito na kutananga na basi yao kila time I think wakienda training. So I think matimu zinajipanga pole pole. So looking forward, Bidco iliona walibuy team mzima mzee. Na unajua coaches wao ni namsee kwa mine bana, so all the best bro. Umeingia Premier League, wacha tuone vile utajikaza huko hivyo. So hiyo tu ndo niko nayo mazee hii wiki. Looking forward to the weekend obviously. Tuone hizi magame zote za tumemention. Na as always manze, tupatieni comments zenu, tupatieni feedback, tubonge, tusikie kunaendaje, tunapenda show, tuchange nini, tuimprove nini. Na ndo hivyo mazee, tujibambe na hii ball ama vipi? Finally mazee, LA Lakers. Kitambo nilikuwa napenda Lakers mbaya. Wakakuja wakafifia, lakini King James amecome through. Finally ring imeingia pale hivyo, champions wa NBA mazee. Big up sana Lakers, hiyo ni timu ya mine, naipenda sana. Kobe najua ana smile from heaven mazee, so quite happy with that win. So hivyo ndo tutafunga hii wiki. Lakers NBA champions, King James for Kobe. Peace out.